Ni wakati mzuri tunakwenda kumwabudu Bwana, tunaenda kualika uwepo wa Mungu mahali hapa. Andaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kumwadhimisha Bwana. Haleluya, haleluya, amen. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa. Haleluya.
Makofi mazuri. Na wanaotufuatia live tuwapigie makofi mazuri. Alafu kwa raha zetu tujipungie upepo mzuri. Haleluya. Haleluya. Ibada safi. Yesu safi. Watoto safi. Karibuni muimbie Bwana. Karibuni muimbe watoto wazuri. Tuko kwenye ibada nzuri kabisa ambayo kwa neema ya Mungu ametupa kibali cha kuwemo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ndugu yako mwambie relax. Haleluya. Ndani ya masaa mawili matatu kuna kitu Mungu atakuhudumia. Amen. Atakuhudumia kabisa kabisa kabisa. Tuko kwenye eneo la uimbaji. Kimaliza watoto basi watakuja Dorcas wataimba wimbo moja na baadaye HCC kwaya watakuwa wanajiandaa kwenye eneo la uimbaji. Mimi naamini utakuwa umebarikiwa sana. Amen. Sana watoto.
Fika mbinguni utapokea taji. Tuongeze makofi tena, ufikapo mbinguni utapokea taji. Amen. Basi Dorcas Choir. Kimaliza Dorcas Choir. Frank Band. Niko sawa? Basi. Tutakuwa najiandaa. Amen. Sio kwaya tu, na waimbaji binafsi pia wapo. Kwa hiyo letea waimbaji. Unakuja kuimba au? Maanisha basi kwani serious basi kwamba mna HCC mkimaliza mna Frank jiandae. Amen. Tuokoe muda. Changamka. Fundi mitambo tupe wimbo. Jamani tuwapigie makofi. Nilisema kuimba ni karama. Haleluya. Kwa hiyo kama wimbi unawapigia wenzako makofi, Mungu atakukumbuka siku moja utajiunga. Amen. Amen.
E Bwana, nitatangaza uweza wake kwa mataifa, nitaimba fadhili zake Bwana, nitatangaza uweza wake kwa mataifa. Ni mengi na ulionitendea, umejitoa kwa ajili yangu, ukaacha enzi yako. Ni mengi Na kufanyika mwana wa Mungu, ili mimi niokolewe na kufanyika mwana wa Mungu. Utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu. Upendo wako wanishangaza, una
Jamani, tuwapigie makofi mazuri. Hao ndio Dorcas Choir. Mungu awabariki sana. Tuendelee na uimbaji. Amen. Basi hapa tuwakaribishe HCC Choir. Basi. HCC Choir karibuni sasa. Tutapigia hii ya kwetu inatufaa. Amina. Amina wapendwa. Karibuni sasa. Sasa mnakuja kibosi mno. Imeisha hiyo, rudini. Katibu wa kanisa, njoo tuletee matangazo. Amina. Tuletee matangazo wakati tunasubiria miundombinu ikae vizuri. Haleluya. Katibu wa kanisa. Iko mbali. Atuletee matangazo, tusikilize matangazo.
Baadaye tutaendelea na zoezi la uimbaji. Wakati huo tunapata ufumbuzi wa umeme. Hakikisha tu kwamba usiache kiti chako cha mbele kiko wazi. Amen. Viti vyote vya mbele vijae. Karibu sana katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu kwenye ibada ya siku. Hebu msalimie jirani yako, mkaribishe kwenye ibada ya siku ya leo. Mwambie nimefurahi kukaa na wewe. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi naomba nilete matangazo kama yalivyoandaliwa na uongozi wa kanisa siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2025. Tangazo letu la kwanza ni salamu za upendo kwa wageni. Ningependa kufahamu kama tuko na wageni waliotutembelea kwa mara ya kwanza. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, unaweza ukanyosha mkono tutambue uwepo wako. Amen. Basi naomba usimame, utajitambulisha unaitwa nani, na kwa kweli tutafurahi kufahamu jina lako. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tusimame tumwabudu Mungu, tupunge mikono namna hii. Bado sijaona. Punge mikono namna hii.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Mary Kaini, ni mzaliwa wa Iringa. Nimekuja huku kikazi, kwa sasa naishi Abarikiwe, mtaa wa Shamba la Mzungu. Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi hapa. Nashukuru sana, nashukuru sana na Mungu awabariki. Nitakuwa nanyi hapa muda wote.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani mwa Bwana. Tumefurahi umekupokea. Karibu sana. Amen. Kuna mgeni mwingine niliona kule nyuma.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Michael, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro. Nafurahi kuungana na nyinyi na nitakuwa na nyinyi hapa. Amenikaribisha.
Karibu sana, karibu sana. Kweli tumefurahi. Tumefurahi jamani. Tuandae zawadi zetu kwa ajili yao. Tuandae, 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 twende. Tunawapenda kwa upendo wa Kristo. Karibuni wageni nyumbani mwa Bwana. Basi unaweza ukampa mkono kama yuko jirani yako kama ishara ya kumkaribisha mgeni aliyetutembelea. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen. Naomba niendelee na tangazo linalofuata. Tangazo linalofuata ni zamu ya usafi. Jumuiya ya Yerusalemu watakuwa zamu kwa wiki ijayo wakishirikiana na mashemasi. Na mashemasi wa zamu wanaombwa kufika siku zote za ibada kabla ibada kuanza kwa ajili ya kuangalia mazingira. Lakini pia mashemasi wote siku ya Jumamosi wanaombwa kukutana kwa ajili ya kuweka mipango vizuri kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Kwa hiyo zamu ni ya Yerusalemu, lakini pia mashemasi watakaotangazwa kama wako zamu na kiongozi wanaombwa kusimamia majukumu hayo. Lakini pia tangazo linalofuata ni ratiba za ibada. Siku ya Jumatano tuna ibada mahali hapa ya mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 11 hadi saa 1 tutakuwepo mahali hapa, na Ijumaa kuanzia saa 12 hadi saa 3 usiku. Vile vile tunakuwa na ratiba za idara. Siku ya Jumatatu ni idara ya wanawake wanakutana saa 10 jioni mahali hapa, na siku ya Jumanne wanakutana wanaume saa 1 mida ya usiku, na siku ya Jumatano ni vijana saa 1 usiku. Kwa hiyo tunaomba kuhudhuria katika ratiba hizo. Sambamba na hilo, jumuiya zinaendelea siku ya Jumamosi kukutana, na kwa sasa tunaendelea na maombi ya mnyororo kwa jumuiya. Tunaomba tuweze kushiriki kama tulivyotangaziwa hapo awali, lakini pia kama pengine haupati matangazo moja kwa moja ya maombi gani tunasimamia, Pale ubaoni yameandikwa maombi kwa siku ambayo jumuiya inakuwa zamu. Kwa hiyo unaweza ukapita hapo, hata tukitoka ibadani utapata ratiba kwa ajili ya maombi ya zamu yenu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunaomba tushiriki. Vile vile saa 10:15 hadi saa 11:30 kila siku alfajiri tunakuwa na maombi mahali hapa. Kwa hiyo tunakaribishwa kuweza kumtaka Bwana na nguvu zake. Vijana kati ya umri wa miaka 12 na 19 wanaombwa kukutana mara baada ya ibada ya pili. Watakutana na Mrs. Kiluma au mke wa katibu, nadhani tunamfahamu. Mtakutana pale nje kwa ajili ya kuweka mipango sawa kwa ajili ya ratiba ambayo wako nayo. Haleluya. Vile vile wazazi tunaombwa tuweze kuwahimiza vijana ambao wako katika hili rika au huu umri kuweza kufika siku ya Jumamosi saa 6 mchana kwa ajili ya kuweza kuendelea na program. Ni program kwa ajili yao na ina manufaa mengi mengi sana. Haleluya. Mara baada ya ibada ya pili tutakuwa na uchaguzi wa viongozi kwa idara zote, yaani wanawake, wanaume na vijana. Kwa hiyo tunaomba tujiandae kwa hilo. Na kumbuka wiki iliyopita tulitangaziana kuweza kuombea, na hivyo leo tutaenda kufanya zoezi hilo. Lakini wafuatao wanaomba kubaki mara baada ya ibada ya pili. Viongozi wote ambao hawakuhudhuria kikao tarehe 1 Mei wanaomba kubaki kwa ajili ya kushirikishana yale ambayo yalijadiliwa siku ile. Lakini pia mashemasi wanaomba kukutana mara baada ya uchaguzi utakao kuwepo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen. Vile vile nimeletewa tangazo na kiongozi wa mashemasi ni kuhusiana na utaratibu. Kwa sababu ya utaratibu uliopo sasa, wote ambao wangependa kufika madhabahuni kabla ya kufika wanaomba kukutana na watu wafuatao: Mama Grace na Sara, mashemasi ambao watakuwa zamu kwa ajili ya eneo hilo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katikati ya ibada kama unahitaji kufika hapa juu, fika kwao, watawasilisha kama ni taarifa, lakini pia kama ni jambo la kukuruhusu watakuruhusu kuweza kufanya hivyo. Si ni inapendeza?
Amen.
Amen. Basi asanteni kwa kunisikiliza. Samahani, nina majina hapa ya watu waliozaliwa mwezi wa 4 na itakuwa si vema tukawaacha bila kuwaombea. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Levina Mwakitalima, kuna Sila John na Rachel Silas. Naomba wasogee mbele wakati mchungaji anasogea kwa ajili ya kuwaombea baraka, lakini pia ataendelea na ratiba.
Jamani, happy birthday jamani. Waliozaliwa waje hapa tu tujimwae mwae. Haleluya. Sasa tutapata wapi raha jamani? Raha ni kwa Yesu. Haya mambo yanapatikana huku. Ukikaa huko hata hawakuimbii. Huku tunakuimbia. Mama yangu huko. Wow. Mliozaliwa jamani, mwezi wa 4. Hata kama umesahaulika hujasoma na katibu pale, lakini ulizaliwa mwezi wa 4. Tupige wimbo mmoja hapa. Karibu. Wa mwezi wa 4, mwezi wa 4. Njoo. Njoo mtumishi wa Mungu. Na wengine wamezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5, tarehe 2 mwezi wa 5, tarehe 3 mwezi wa 5, na tarehe ya leo wamezaliwa. Haya, tunafunga hesabu wote. Tuje hapa. Mwezi wa 5, tarehe 1 mpaka tarehe ya leo. Mwandishi atafunga hesabu leo. Wameisha? Haya, tuandae wimbo huu. Tuandae. Waimbaji wako wapi? Nyie tutawaimbia. Ngoja tupashe kwanza. Sawa. Wewe ni huko. Haya, sawa. Njoo. Usije ukaja tu hapo hujui tarehe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear wote. Happy birthday to you. Tena. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Usione wivu. Happy birthday Ile keki haipo mzee. Keki ya kiroho, amina. Keki ya kiroho tumaanishe keki ya kiroho, tuseme ya kiroho. Asiyeimba hali 1 2 3. Asiyeimba hali, asiyeimba hali, happy birthday ya wote. Sasa hivi zamu yenu na nyinyi kuimba sasa. Zamu yao kuimba, wajiimbie. Amina. Tuwapigie makofi mazuri. Tuseme Mungu awabariki sana na hongereni kwa kuongeza muda. Yesu amewatunza, amewalinda. Ukweli haikuwa rahisi, sio jambo jepesi tunavyofanya hivi. Wengine wamepoteza maisha, wengine ni wagonjwa, lakini nyinyi mnamtukuza Mungu, mko madhabahuni pa Bwana. Acha tumpe sifa Yesu kwa ajili yao, tumtukuze Mungu. Haleluya. Niombe sasa, utainua mkono alafu wewe tuwabariki. Haleluya, tuwaombee neema. Mungu aendelee kuwatunza, tufurahi nao. Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu le hai, asante kwa ajili ya watumishi hawa wa thamani, asante kwa ajili ya watoto hawa. Baba, umewapa neema, umewapa kibali, mama hawa, dada hawa, umewabariki Yesu, umewatetea. Haikuwa rahisi hata leo kusimama, ni kwa neema yako Yesu, ni kwa upendo tu, si kwamba havikuwepo vita, vita vilikuwepo, magonjwa yalikuwepo, ajali zilikuwepo, lakini Bwana umewatunza, umewatetea Yesu. Tunakurudishia utukufu na heshima. Kanisa lako tumeinua mikono tukisema ni asante, tunasema ni asante kwa ajili yao, asante kwa ulinzi, asante na tunatamka baraka, afya za kiroho, afya ya kimwili, ukaendelee kuwasawisha katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwatunze, afya zao wakawe salama, maisha yao ya kiroho, maisha yao ya kiroho, ya kimwili, katika jina la Yesu. Baba, kawatunze, wainue mwana wa Mungu hai. Tunawabariki kwa neema yako. Asante Mungu wetu kwa sababu ni mwema. Kwa shukrani tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Haya tu na mkono sasa. Mungu awabariki. Amina. Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Haleluya. Mbarikiwe sana. Hizi baraka zote hizi ndio baraka za madhabahu hapa. Haleluya. Ndio zilizoko mahali hapa, ziwamiminikie wote. Haleluya. Na wengine watazaliwa kesho, hizo baraka tunazisubiria wote. Mungu awabariki. Haleluya. Zinapendeza. Siku nyingine tutakuwa na keki. Tunapoelekea ndio kuzuri kuzuri zaidi. Tutakuwa na keki, chakula kabisa, nakula. Haleluya. Inawezekana. Basi tunaendelea. Katibu ametuletea matangazo, tumeyasikia. Viongozi chonde chonde. Viongozi, kimaliza ibada usiondoke. Wale ambao hamkujua kilichoendelea kwenye kikao, basi muelewe kinachoendelea. Lakini tutakuwa na uchaguzi. Tutakuwa na uchaguzi. Idara zote ambazo hazina viongozi. Wagombea ni wakina nani? Wagombea tutawapata huko huko kwenye idara. Amina. Kwa hiyo tutachagua. Uchaguzi huu ni wa kila mmoja wetu. Kuna wengine wakimaliza ibada tu mnakimbia. Mwisho wa siku nakuja kulaumu, mbona katibu, mbona mwenyekiti? Kaa tulia, tunafanya uchaguzi. Amen. Tukimaliza uchaguzi, haya mambo mengine sasa, kama ni idara zile, si idara nini, zote zilizosomwa zile, basi mtaendelea na utaratibu ambao upo, lakini tuliweke kuwa kipaumbele. Lakini jambo jingine, jana nadhani niliwakumbusha, basi tukasema tulikuwa na mpendwa mwenzetu ambaye alifiwa na baba yake Mama Grace. Haleluya. Kwa hiyo alifiwa na babake, nadhani asharudi, yupo. Tusikae muda mrefu, twende tukamtie moyo. Amen. Uzuri wana HCC tuko vizuri kwenye eneo la matumaini. Tutaenda basi kumuona mpendwa mwenzetu na kumtia moyo. Kwa hiyo nadhani kuna utaratibu wa maendeleo ya jamii. Utaratibu wa maendeleo ya jamii wenyewe utaendelea kama ulivyo. Amen. Kuna namna ule mfuko unajiendesha. Kwa hiyo kama kuna utaratibu utakaoendelea, basi vigezo na masharti vitafuatwa.
Amen. Lakini kama kanisa tutaelekea kwenda kumtia moyo mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao hawajui utaratibu na wale ambao tuna chochote, basi tutaweka kikapu baada ya ibada, halafu tutaweka chochote ulichojiandaa, tutakwenda kumtia moyo mwenzetu. Amen. Jamani, si limekaa vizuri? Si limependeza hilo? Niseme Mungu awabariki. Miundombinu naona bado. Watumishi wa Mungu, njooni tuimbe. Njooni tuimbe. Si tumeitiwa kuimba. Njooni tuimbe wana HCC. Tuimbe kabisa, tena tuimbe na nguvu zote. Haleluya. Alafu nyinyi mnatupigia makofi. Karibuni sasa tuimbe. Maana muda hautusubiri, muda unaenda. Maliza kuimba, alafu tutakuwa tunajiandaa na ratiba nyingine. Sasa msija huko. Sasa tuimbishie. Tukimaliza uimbaji, basi tujiandae kwa ajili ya kutengeneza mioyo yetu tukasikilize neno la Bwana. Amina. Wageni wetu tunawapenda mno. Jisikie kabisa mko kwa Baba. Na hongereni kwa kuja. Msije mkasema kwa Baba, kwa Yeremia, kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Mungu wetu aliye hai.
Nini jamani? Hebu tupige makofi tena mazuri. Sasa malizie wa mwisho sasa. Amina. Au tumetosha? Maana tusipoona makofi hayo tunaona kwamba mmetosha. Kwa hiyo mkipiga makofi sana, basi twende kwa wimbo wa pili. Wakati huo tutakuwa tunajiandaa kwenda kusikia neno la Bwana. Amen. Amina. Amina. Ukimwona mwenzako hajachangamka, muulize kwa nini hujachangamka. Yesu yupo kwa ajili yako na alikufa kwa ajili yako, na leo yupo mahali hapa ana ajenda na wewe. Amina. Basi.
Heshima na
Moyo wangu nalihimidi jina lako, e Bwana.
Kwa kuwa wewe
Umejaa utukufu Yesu.